Hata kama hakubali kwamba yeye atabaki wa kufanyaje, kwamba yeye yupo. Yaani hata wewe ukiwa na mtazamo wowote ule, Mungu yupo na kuna mambo ameelekeza kwa mwanadamu. Hata kama wewe una mtazamo tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kutokana na vile unavyofurahia au unavyofaidika au mtazamo wako unapoona ni kuzuri, lakini Mungu anabaki yeye yupo na mwanadamu anatakiwa kufuata maelekezo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine anaweza kuamini kwamba mwanadamu akifa sawa tu na mnyama yeyote kama kuku au panya au nani anapochinjwa na maisha yake yanaishia hapo hapo. Anaweza kawa na huo mtazamo. Kwa hiyo ili ajiburudishe katika mtazamo huu, yaani ajisikie vizuri, ili kukwepa kutekeleza ya nani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi naamini kwamba wewe pale umeokoka, maana yake unafahamu kwamba Mungu yupo na anatakiwa dumu yeye kwamba ndio wa kuaminiwa. Na tunaposema Mungu wa kuaminiwa ni kwa maana kwamba yale aliyoelekeza ndio mtu anatakiwa aende anayo, na ndio faida ataziona za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze kwa kusoma neno hili, Timotheo wa pili sura ile ya pili mstari ule wa 11 mpaka wa 19. Timotheo, waraka wa Paulo kwa Timotheo, waraka ule wa pili sura ile ya pili mstari ule wa 11 hadi wa 19. Anasema hivi: ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye tutaishi pamoja naye pia. Kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye. Kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi. Kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Uwakumbushe mambo hayo, ukiwaonya machoni pa Mungu wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida, bali uharibu wasikiao. Jitahidi kuonyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu na neno lao litaenea kama donda ndugu. Miongoni mwa hao wamo Himenayo na Fileto, walioikosa ile kweli, wakisema ya kwamba kiama imekwisha kuwapo, hata kuipindua imani ya watu kadha wa kadha. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri hii: Bwana awajua walio wake, na tena kila litajaye jina la Bwana na awache uovu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo mwanadamu hata akiwa na maneno mengi kiasi gani, hata akiwa na ufahamu na ujuaji na kuelekeza mambo mbalimbali na elimu ya namna na ugunduzi, Mungu atabaki wa kufanyaje? Wa kuaminiwa, maana ndiye aliyemfanya wepo. Ndio maana anasema hata tukipata kitu chochote cha dhoruba tutastahimili pamoja naye, hata tutakapokufa tutakuwa pamoja naye. Haleluya, haleluya! Kwa hiyo yeye atabaki wa kuaminiwa, hata ukimkana yeye anabaki Mungu. Haleluya! Hata ukiona kwamba yale uliyoelekezwa na mababu na bibi kwamba unafanya hivi, unafanya hivi, yale mafundisho mbalimbali, maneno yasiyo maana uliyoelekezwa na ndugu na jamaa na marafiki na elimu na mafundisho ya maprofesa, yote hayo kwa Mungu yanaonekana hayana maana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu aliyoelekeza Mungu ndio yanabaki. Bwana Yesu asifiwe. Si watu wana mafundisho mbalimbali ya uongo, ya ujanja, ili kuwateka watu. Yote hayo hayana maana. Mungu yeye anabaki wa kuaminiwa, na yale anayoelekeza ndio mwanadamu anatakiwa ayafuate mwisho. Na ndio maana amesema wapa kina Fileto na Himenayo wameanzisha elimu nyingine, lakini anabakia Mungu ni Mungu wa kuaminiwa. Ndio maana huu mstari wa 19 anasema kila anayelitaja jina la Bwana pamoja na maneno yake na ujanja ujanja. Unajua, mimi kwa mfano nakutana na watu wengi, kwa hiyo hata kuwasikia na elimu zao wanaona kuna vitu wanafahamu sana. Bwana Yesu asifiwe. Wanauelewa, kwa sababu wanakuambia wewe mbona hujasoma teolojia, tunajua wewe ni mfamasia. Huo ndio ufahamu, ili kujikinga kutomwamini nani? Mungu. Haleluya! Kwa sababu ana ujuzi na utaalamu mbalimbali wa kujua mambo ambayo ameelekezwa na wanadamu wengine. Hata wewe unaweza kuwa hapa, kuna mambo umeelekezwa na watu mbalimbali na wanaweza kuwa wamekushawishi au wamekuconvince ili ufanyeje? Uyaelewe. Haleluya. Na ukifuatilia wana logic, yani wanaweza kuunganisha vitu kweli vikakubali, na wakati mwingine wakakupeleka hadi kwenye nini? Kwenye Biblia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nawashuhudia watu fulani, nilikuwa nafanya nao kazi sehemu, nawaambia swala la kuokoka. Sasa kuna vitu wanapenda, labda wanapenda kunywa pombe. Nasema kule harusi ya kale ilitengenezwa, kwa hiyo sio Mungu yule alifanyaga hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anajifunika ili kila anachofanya kionekane kuna uzuri. Hata Mungu aliwahi kufanyaje? Kukiruhusu. Bwana Yesu, huo wote ni uongo, na Mungu anabaki wa kuaminiwa. Vitu vibaya ni vitu tu vibaya, hata uvipambe kwa namna yoyote ile, hata ukiviletea sijui funika hapa mavi na vitu mbalimbali, funika, yatabaki tu ni nini? Ni mavi tu. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukipulizia perfume, kwa nadhani maiti ile mnayochukua mnapulizia perfume, nadhani inabadilika kwa, haibadiliki kitu chochote, inabaki ni nini? Ni maiti. Haleluya! Na ndio uharibifu unavyoendelea kwa wanadamu. Ndio maana mahali pengine ukisoma ile, labda tusome Warumi sura ya kwanza.
Sura ya kwanza mstari ule wa 24. Unaweza ukasoma kuanzia mstari wa 18 na kuendelea, kwa sababu wanadamu baadaye wanamgeuza Mungu anakuwa kama vinyago, watu wamechora, wamechonga, wamefanyaje. Vingine vinaweza kuwa vitu unavyoviona, vingine vinaweza kuwa moyoni, lakini bado zinabaki ni nini? Ni sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema hiyo mstari wa 24 anasema, kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao, waufuate uchafu, hata wakavuliana heshima miili yao. Mstari wa 25, kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakasujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba aliyehimidiwa milele. Nini ninachotaka kusema ni kwamba Mungu ukifanya hivyo anafanyaje? Anakuacha uendelee kupotea. Bwana Yesu asifiwe. Na pengine anasema aliwaachia roho ile ya uasi tembee pamoja, wapotee hivyo hivyo. Wathesalonike, kwa sababu walikubali, yaani yale kutomwamini Mungu walikubali, yaani Mungu hawakumfuata kama ambavyo natakiwa. Wathesalonike inasema Mungu aliwaacha katika huo upotevu, na ndio kinachoendelea sasa. Hata wewe unaweza ukawepo humu, kama huendi sawasawa na maagizo ya Mungu, unaendelea kupotea na Mungu anakuacha hivyo hivyo. Hata ujifurahishe namna gani, lakini hutamwona nani? Mungu. Wathesalonike. Nitaka ili ufahamu, ni vizuri tukaisoma. Iko Wathesalonike wa pili sura ya pili, sura ya tatu ya pili, sura ya pili mstari ule. Wewe unaweza ukaanza ile yote ukasoma, lakini mimi nataka niende hapo hapo mstari ule wa, nianzie ule wa 8. Hapo ndipo alipofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake, yule ambaye kuja kwake ni mfano wa kutenda kwake Shetani kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu aliwaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu akiendelea kutomwamini Mungu, kutoyaendea Mungu, Mungu anamwacha na huo nini? Upotevu. Kwa hiyo wewe usije ukashangaa unaona majitu yanasema tumeokoka au yanaenda kanisani, lakini yanaishi malevi, mazinzi, makahaba. Usije ukashangaa wameachiwa roho ya nini? Ya upotevu. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukaenda kanisani, lakini maisha unayoishi sio, umeachiwa roho ya nini? Ya upotevu, ili uendelee kuamini huo uongo unaouamini kwamba kwa hivyo hivyo utaenda wapi? Mbinguni. Haleluya! Yaani hivyo unavyoishi unaona kama utaenda wapi? Mbinguni, kwa sababu umeachiwa roho ya nini? Ya upotevu. Bwana Yesu asifiwe. Nini ninachotaka kusema ni kwamba Mungu atabaki wa kuaminiwa, yaani kweli yake kwa mwanadamu itabaki vile vile, kwamba alimtuma Yesu Kristo ili aokoe wanadamu watembee katika kweli ya Mungu. Haleluya! Wewe unaweza kuwa kabisa upendi hata kuomba, upendi hata kufanya kazi ya Mungu, yaani kujibidisha kumwendea nani? Ni wewe. Lakini Mungu yeye anabaki kwamba watu wote waliookolewa lazima wafanye kazi yake na watekeleze yale Haleluya. Ndio watapata matokeo ya maisha, watapata majibu au kweli ya maisha yao kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Labda tutaona huko mbele. Lakini hata ukiona walipoona Musa, wale wa Israeli walipoona Musa amekaa sana kule mlimani, huku chini watu wakaanza kulalamika. Baadaye wakasema, sasa mbona kama Mungu sasa hatumuoni? Leteni mlio na dhahabu na nini. Wakachonga ndama ya nini? Ya dhahabu, wakaanza kuifanyaje? Kuisujudia. Lakini watamtamka na Mungu aliwaacha, na ndio maana aliporudi walikufa mno. Bwana Yesu asifiwe. Walikufa mpaka walipoenda kuomba msamaha, na ndio ile sasa ikatengenezwa kitu cha kuwafungua ili waweze kumjua na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ukimwamini Yesu Kristo, jua tu utapata faida, kwa sababu unajua yeye ndio kila kitu. Kwa sababu mtu yeyote asipoamini ni hasara yake mwenyewe. Kwani Mungu nafikiri anapungukiwa na nini? Anapungukiwa na nini Mungu wewe usipoamini? Ukiendelea na mambo yako yale yale ya kale, nadhani Mungu anapungukiwa kitu? Mungu anabaki na kudumu kuwa yeye ndiye kuaminiwa. Hayo mambo uliyoshika ya ndugu, ya jamaa na marafiki, sijui mambo gani, mambo mbalimbali ya dunia ndio unatembea nayo na furahi furahi nayo, huu unabaki tu ni upotevu wako mwenyewe, kwa sababu Mungu anabaki vile vile aliposema ndio wanadamu wanatakiwa waende. Yaani wewe ukienda vingine ujue ni wewe. Mungu yeye anabaki vile vile kwamba yeye ni wa kuaminiwa, na mtu akimwendea anapata nini? Faida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la msingi ni kufa kwa mwanadamu katika dhambi. Ndio maana hata tukifa, hata ikiweje, tutakuwa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo jambo la kwanza tunatakiwa tudumu, yani hakikisha umekufa katika dhambi. Nikisema umekufa katika dhambi, naelewa. Yaani moja ya sehemu ya kwamba unamwamini kwamba Mungu ni atadumu wa kuaminiwa ni mwanadamu kufa, yaani mwili huu ufe kwa habari ya nini? Ya dhambi. Na saa zote lazima usituke kwamba mbona mimi nakosea, ona mbona nimenena hivi, ona mbona nimefanya vibaya, ona mbona nimeenda njia mbaya, kwa nini nafanya hivi? Kumwendea Mungu. Na ndio maana tunatakiwa kujifunza muda wote. Haleluya. Mtu mwingine anaweza kuwa hapendi akikumbusha ibada, akikumbushwa kumwendea Mungu. Anadhani kwamba pala kama anasumbuliwa hivi. Anayesema hivyo ni Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Ili saa zote uwe kazini, uwe shambani, uwe kokote unapofanya kazi zako, uweze kukumbuka nani? Mungu. Na kuwa na Mungu, kukumbuka Mungu ameagiza nini, ndio ushindi wa mwanadamu kumwendea na Mungu. Haleluya. Unapokuwa na mambo mbalimbali ambayo hayana maana, ambayo yamepotea, maneno mzaa, purukushani mbalimbali huko kuna mipino na shangilia, unapoteza hata Mungu, kwa sababu kile unachokiabudu sio nani? Sio Mungu. Umekaa kwenye kikundi, umekaa yaani wewe ni nje ya neno la nani? La Mungu. Huwezi kuushinda. Na mtu yeyote atakufanikiwa, sijui labda mimi wakati ndio naokoka, nilikuwa muda mwingi napenda kwenda kanisani na kuonana na mchungaji na kumuuliza maswali mbalimbali, ili ilikuwa inanisaidia wakati wote kutafakari nani? Mungu. Na ibada nilikuwa siwezi kukosa kabisa. Na mimi ni mwajiriwa, kumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa namna yote lazima nitengeneze mazingira ya kazini kwangu ili Pate nafasi ya kwenda kumwabudu nani? Mungu. Kwa kweli Mungu alikuwa anaona ile nia ya moyo wangu, na nikienda nakutana kitu kingine kabisa kwa Mungu kinachonipandisha. Bwana Yesu asifiwe. Hiki nilikuwa najiuliza, kinapata majibu, kinapata majibu. Kwa hiyo lakini nakuta mwingine amekuja kwa Mungu, lakini hataki kujishikilia kwa Mungu ili apate mafanikio kwa Mungu. Nakwambia vitu vingi unavyotafakari, vitu vingi unavyofikiri sana, vingi vina majibu kwa Mungu kuliko wewe unavyofikiri. Unaweza kufikiri mbona haijanyesha, mazao nitakula nini, mwaka huu nitafanyaje? Lakini kwa Mungu huwa vina majibu kwa taarifa yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utakuwa unaona watu wengine, ndio maana watu wanashangaa sana, kwa nini yule mama wa Sarepta yeye aliendelea kuishi? Ni kwa sababu majibu yalikuwepo kwa nani? Hata kile kidogo alichokuwa nacho kiliendelea kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi kusema hapa siku moja kwamba hata mtu kama tunapata mshahara sawa na mimi, mimi lazima nitakuwa na hatua kubwa sana kuliko mtu yule ambaye hana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenye mazao hivyo, hata kama mmelima watu shamba sawa na mmepata mazao sawa, yule mwenye Mungu yale mazao yatafikisha mpaka pale Mungu anapotaka. Yule mwingine mazao yake yataisha mapema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui itakuwa ushuhuda mzuri. Haleluya. Mungu ni mwema. Mtu mmoja tuliwahi kununua mpunga kwake. Kununua mpunga. Baada ya kununua sisi tunaendelea, sisi tunakula asubuhi, tunakula. Yeye alikuwa anapata mavuno mengi sana mpunga, analima. Lakini baada ya muda tena hana kitu chochote. Mwingine atasema hana. Yaani yeye kila kitu unajua sababu eti mnafahamu sababu za wakulima. Huwa nawauliza, kwani mbona mlipata mampunga mengi? Mmepeleka wapi? Mbona hamna kitu chochote naona umefanya hata hapa nyumbani kwako? Sijaona hata umepiga nyumba, hata umefanya, umepeleka wapi? Dhambi. Kuwa mbali na Mungu ndio kinachosababisha. Kwa hiyo mampunga yale yote anaanza kuja kuomba ambao hawakulima sasa. Yeye anaomba kwamba sasa kikue mpunga, atakuja kurudishia kijana mwingine wa mwaka unaokuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nini? Iko hivi. Mungu atabaki wa kuaminiwa. Wewe ukiwa na mpunga alafu huna Mungu, walaji wa ule mpunga ni wengi katika ulimwengu wa roho. Hata kama utayauza, umeuza leo, kesho shangazi, mjomba, wote wamefanyaje? Wameumwa. Na wewe ndio una hela, huwezi kuacha mtu anaumwa, hela zote na bima hivi hawana, zote unapeleka wapi? Tena mbaya zaidi unapeleka kwa mganga, naomba na ng'ombe sijui na vitu gani. Hata kama umeenda tu hospitali na kwenyewe wanachaji ile hela yote unafanyaje? Hivi wale wafanyakazi wanajua, ukienda nje ya ofisi unalipwa fedha ziada zaidi, unalipwa fedha ili uweze kuishi huko. Sasa hivi unaweza kubanabana ukabakia kidogo. Sasa kama huna Mungu, siku umepata hiyo kazi ya nje, mtoto amelala. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Huwezi hata kuomba Mungu, inabidi umkimbize wapi? Wanafanyaje? Unakuwa kama umefanya chochote, na zile kazi hata zinatokea mara chache sana. Haleluya, ndugu zangu, Mungu atabaki wa kufanyaje? Kwamba watu wote wanatakiwa waende kwa nani? Kwa Mungu. Ndiye atawasaidia. Hata hizo tabu zote tutastahimili. Utaita jina la Yesu, unaona mtoto anafunguliwa, utatumia hata senti. Haleluya. Kwa hiyo unaona, mlipata wote fedha, huyo ana Mungu, huyo hana Mungu. Yule Inavyotokea. Kwa hiyo utaona mtu ana pilika nyingi lakini hamna chochote. Ni kwa sababu gani? Amwamini Mungu. Kwa hiyo kama humwamini Mungu, maana yake ibilisi ana nafasi kwenye maisha yako, atakuwa anafanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani ndugu zangu, hata kama umepata kashamba kadogo, ulime manungu yako, utapata manungu halisi ukiwa na Mungu. Manungu yako utakula mwenyewe, hamna mtu mwingine atachukua, kwa sababu umeambatana na nani? Na Mungu wa kuaminiwa. Hata kama una mlabula zingine, watu wengine wana mlabula zingine na maneno ya uzushi na nini na mizaha. Unajua sasa hivi shetani amefikia hatua ya ajabu sana, kutumia hii mitandao pia anaweka mambo kama yanahusiana na Mungu wakati ni uhalifu, ni uharibifu. Anatumia hii mitandao hii, ma YouTube, ma Instagram, sijui ma TikTok, yale unayoyajua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nchi fulani wamepiga marufuku kabisa mtandao wa nini naitwa ni social media ile ya TikTok. Mimi sijajiunga TikTok, sijui Twitter, Instagram. Bwana Yesu asifiwe. Kule na kwenyewe utakuta watu wanajifanya kama wanamwendea nani, katika uhalisia sio kweli, kwa sababu wanachofanya ni kinyume na neno la nani? La Mungu. Yaani wenyewe inakuwa ni kitu cha kujifurahisha, hasa ikitokea mambo mabaya mabaya, yaani wanaweka huko ili kuwahamisha watu wasitafakari nani? Mungu. Ni mbinu na zenyewe za nani? Za Ibilisi. Kwa hiyo jambo la msingi kama tulivyosema tuliposoma ile Timotheo wa pili sura ile ya pili mstari ule wa kwanzia ule mstari wa 11 inasema hata tukifa tutakufa katika yeye. Yaani ukifa katika Kristo, maana yake mwili huu unakufa katika dhambi, katika uharibifu, na ndio kusudi la Mungu kwa mwanadamu. Labda tusome hii Wakorintho, tusome, andika Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 11, Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 4, Warumi sura ya 6 mstari ule wa kwanza hadi wa 4. Naweza kuanza kusoma Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari ule wa 8 hadi wa 11. Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili sura ile ya 4 mstari wa 8 hadi wa 11, na Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 4, na Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 4. Tuanze na ile Wakorintho sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 11. Wakorintho wa pili. Lakini mimi hasa nilikuwa na lenga ule mstari wa 13 na wa 11, hasa wa 11. Pande zote twadhikika, bali hatusongwi; twaona shaka, bali hatukati tamaa; twaudhiwa, bali hatuachwi; twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwake Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu. Kwa maana sisi tulio hai siku zote twatolewa tufe kwa ajili ya Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu ipatikanayo na mauti. Basi hapo mauti hufanya kazi. Mstari wa 11 ndio ulikuwa wa mwisho, kwamba kwa maana uzima wa Yesu nao kwa maana Kwa maana sisi tulio hai siku zote twatolewa tufe kwa ajili ya Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu ipatikanayo na mauti. Siku zote sisi lazima Yesu aonekane ndani yetu, ndio kufa katika nini? Katika dhambi. Popote utakapotembea Yesu adhihirike, hata kama ukiudhiwa, hata ukidhihakiwa, hata ikitokea kejeli yoyote, lazima aonyeshwe nani? Yesu. Ndio kuonekana kwako kwamba umemwamini Mungu, na yeye atadumu wa kufanyaje? Wa kuaminiwa. Hata watu waseme vyovyote, wadhihaki, watukane, waone wokovu hauna maana, waone yani kumwendea Mungu si chochote, waone kumwendea Mungu ni kujitakia umaskini. Lazima wewe uende kwa nani? Kwa Mungu, kwa sababu yeye atabaki wa kuaminiwa, hata watu waseme vyovyote vile. Bwana Yesu asifiwe. Hata watu waseme kwamba wenyewe kulewa ni sawa, lakini Yesu atabaki yule. Haleluya. Kolosai ile sura ile ya 3 Wakolosai inasema uhai wetu umefichwa ndani ya nani? Ndani ya Kristo. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 4 inasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kristo ndio uhai wetu. Kwa hiyo kama unafikiri ya Mungu, maana yake unaufisha mwili kufikiri mambo ya dunia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote anayetafakari ya dunia, huyo anakuwa hana nani? Hana Mungu. Wala hakuna kulembalemba. Yaani kupakapaka mafuta hakuna. Kama unatafakari mambo ya dunia, wewe huna nani? Huna Mungu, ndio unayapendea. Ukiona moyo wako unapenda sana mambo ya duniani, unashangilia, ndio unajisikia furaha. Ujiulize sana. Haleluya. Kwamba mimi hapa hali yangu itakuwa sio nzuri. Kwa nani? Kwa Mungu. Kwa nini? Mtu akifa katika dhambi, yaani mwili wake unakufa katika mambo ya dunia, mambo ya dhambi, mambo ya ibilisi, uhai wake unakuwa ndani ya nani? Ya Kristo. Nimeeleweka? Uhai wa huyo mtu unakuwa ndani ya Kristo. Kwa hiyo Kristo atakapofunuliwa, yeye ambaye uhai wake umo ndani ya Kristo ndiye atakayemuona. Parapanda itakapolia, sio kama watu wote watamfanyaje? Watamuona. Wataona tu wale ambao uhai umefichwa ndani ya nani? Ya Kristo. Yaani wamekufa kwa habari ya dhambi, ndio watakaomuona Mungu. Kwenda mbinguni, ndugu zangu, sio lele mama, utashtukia tu uliyekuwa karibu hayupo, kwa sababu yeye ameshaona. Bwana Yesu asifiwe. Una uharibifu, umekufa katika hali hiyo ya uharibifu, utamuona nani? Mungu. Kwa hiyo hata parapanda itakapolia, ambayo wasiomwamini Mungu wanaweza kusema hayupo. Haleluya. Na ndio maana wanaishi ovyo ovyo. Lakini wewe kama unamwamini, kwa sababu hata kama mtu amwamini, yeye atajua tu kwamba yeye ni wa kuaminiwa, kwamba yeye yupo anafanya kazi zake kama kawaida na anawapa thawabu wale wanaomwamini, na ndio wanaona matokeo. Kwa hiyo hata wewe kama uamini au unaamini makorokoro yako na baba zako waliofundisha na mababu na mabibi na majini, hautabaki tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu madini na yenyewe yamepeleka watu jehanamu kutokana na elimu mbalimbali wanazowafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna elimu inatokea, watu wanaanza kuelekeza, ndio wanaanza kupotea kuanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo baada ya kumpata Mungu Kama tulivyosoma ile Rumi kwamba watu sasa wanaanza kuabudu vitu mbalimbali. Si unaona watu wamechonga mavitu wanasema huyu ndio Yesu. Wewe unadhani nini? Na yuko yani anajitahidi kabisa, mengine anavaa shingoni. Anasema Yesu ni mambaa. Si unaona? Na yuko kabisa yani ana. Sasa wapi Mungu alielekeza haya? Bwana Yesu asifiwe. Ah, nibaki tu na imani yangu. Sawa, ubaki na imani, lakini nakupeleka sio imani ulionayo. Sababu imani pia ni nyingi. Hata anayeenda kwa mganga anaumwa. Na wewe na makorokoro yako hayo naona unaamini yatakupeleka wapi? Kwa sababu kwanza ni mlevi, mzinzi, unapigana, unawachukia baadhi ya watu, upatani, yaani wewe ni mgomvi. Baadhi ya watu unawachukia, baadhi ya watu unawafanyia nini ile, yaani unawafanyia hivi, ukitaka kumdhuru mtu lakini unafanya hayo mambo kwa siri, inaitwa nini? Naam, hila. Unamfanyia hila mtu au unamsingizia au unamsemelea adhibiwe, au yaani unafanya vitu ambavyo vinawafanya wengine wapate taabu. Huwezi kumwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine unawadhulumu, wengine unawatukana, unawadharau, umejaa tamaa ya macho, tamaa ya mwili, tamaa ya dunia. Huwezi kumwona Mungu. Hata ukivaa ukielekeza majitu mbalimbali, huwezi kumwona Mungu. Haleluya! Kwa sababu ile imani unayotembea nayo sio ya Mungu, lakini Mungu halisi atabaki wa kudumu kuamini, hata kama umeshika vitu vingine, Mungu yeye atabaki pale pale. Katika ile Timotheo alisema kila litajaye jina la Bwana lazima aache nini? Aache uovu. Ndio muhuri, yaani ndio kigezo. Hata angekuwa na ubiri, hata angekuwa sasa anafanya miujiza ya aina gani, lakini lazima aache nini? Hawajawahi kusema miujiza ndio mtu ataenda mbinguni. Hamna hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ila Mungu watu wake waliomwamini atawaponya. Hapo siwe na mashaka, ukienda kwa mtu amini kwamba una Mungu. Sasa shida naona kwamba una mambo yako mengine, kwa hiyo uamini. Unatakiwa ukikuta mgonjwa unamwamini Yesu, jiendeshe sala ya toba sasa. Na kubarikia mikono unapona sasa hivi. Ufanye hata hivyo. Fanya hivyo, ukimkuta jirani, ukimkuta nani, unamwambia. Kwa nini ateseka wakati Yesu yupo? Bwana Yesu asifiwe. Unaumwa, unamwamini Yesu, nikuombee. Hivi niwahi kuwashuhudia mimi kwa mara kwanza, kuna mchungaji huyu aliumwa asubuhi, nataka kwenda kazini, kuna kitoto kichanga, yaani kabisa hawezi kunyanyuka kitandani, na mimi ndio nimeokoka okoka. Haleluya. Nilipandisha imani siku hiyo, nikabandika mikono kwa jina la Yesu, wewe ugonjwa ondoka hapa sasa hivi. Toka! Hapo kamnyanyua mpaka kutembea. Toka siku hiyo imani yangu ilifanyaje? Ilipanda. Haleluya. Sijui mwaka 2008 kama sikosei, kama sio 2009. 2008 au na 9 mwanzoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kumwendea Mungu na kumwamini ndio sasa hayo yote yalikuwa ni matokeo. Ila cha kwanza ndio hivyo, uhai lazima ufichwe ndani ya nani? Ya Kristo, kama tulivyosema ile Wakolosai. Na utafichwaje ndani ya Kristo? Kwa sababu unaishi vile Mungu anavyotaka. Ndio uhai wao wako wa namna hiyo, umefichwa ndani ya nani? Ya Kristo, sio na magwarugaru mbalimbali matakatifu. Sijui msamiati uko sawa, magwarugaru, yaani na makorokoro yasiyompendeza Mungu, yaani majitu zagazaga ambayo hayampendezi Mungu unatembea nayo, hapo unasema na mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Sio kweli. Hapo kumbuka, wanadamu wote ni roho. Kwa hiyo chochote kilichomo kwako halisi Wanaweza kufanyaje? Kukitambua halisi. Haleluya! Yaani wewe utajificha kwa watu wasikuone mambo mbalimbali, lakini ile roho inajua ukweli wa huyo mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ni nini? Ni roho, na Mungu ni nini? Kwa hiyo roho ya Mungu na roho ya mwanadamu zinakutana huko rohoni. Kama uko wewe katika mwili huwezi kumwona nani? Mungu, kama inavyosema ile Warumi 8. Kama uko katika roho huwezi kukutana na nani? Na Mungu. Na Biblia inasema hao sio wa nani? Sio wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Rumi 6. Rumi sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 4. Naongelea hicho kipengele kimoja cha kufa katika dhambi, yaani mwanadamu mwili huu unakufa katika dhambi ni sehemu katika kudumu kumwamini Mungu, kwa sababu yeye Mungu anabaki wa kuaminiwa. Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 4. Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 4. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja na Kristo Yesu. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu katika utukufu, katika njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Hapa inafananishwa mtu kubatizwa anakufa pamoja na nini? Na Kristo. Haleluya. Kubatizwa, tutajifunza siku nyingine ubatizo. Kubatizwa hasa kitu cha kwanza ni ubatizo katika roho, au wanaita kubatizwa katika moto, kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu anageuzwa, yaani anakufa pamoja na Kristo, yaani mambo ya dhambi yote yanafanyaje? Yanakufa. Mungu akupe neema. Kati ya vitu ambavyo unatakiwa na shauku navyo sana unapokuwa umeokoka ni kujazwa nguvu halisi ya Mungu. Hiyo ndio inayomuishia mwanadamu aweze kuishi katika utakatifu. Haleluya. Watu wote wakiwepo kwenye dini, usipojazwa uhalisia wa nguvu ya Mungu huwezi kushinda dhambi. Hakuna mwanadamu yeyote katika dunia hii anaweza kushinda nguvu ya dhambi, kwa sababu dhambi ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili uweze kushinda, utashinda kwa huu mwili, utashinda katika roho ya Mungu. Hey, haleluya. Na ndio maana utawasikia baadhi ya watu saizi naona wamerudi nyuma kidogo baada ya kuona neno la kuokoka limekuwa na nguvu kidogo. Kwa hiyo hata wakiwa kwenye dini wanajifanya na wenyewe wamefanyaje? Hata ukijitaja kama umeokoka, kama huna nguvu ya Mungu ndani yako huwezi kushinda dhambi. Na ndio maana zamani alikuwa anasema hakuna kuokoka, walikuwa sahihi, kwa sababu hawana nguvu ya nani? Ya Mungu, hawawezi kushinda dhambi. Wamesahau kwamba Mungu alishasema kwenye Biblia, alishasema Mungu, yaani Mungu alishasema, kwa sababu neno la Mungu ndio Mungu, na akishasema maana yake ni Mungu, hiyo ndio Mungu mwenyewe amesema kwamba yeye, yaani watu wataokolewa kutoka kwenye nini? Inavyosema ile Mathayo 1:23, 21, 21. Ile Timotheo, watu wataokolewa. Hata Wamisri ambao ndio ulikuwa kivuli waliokolewa kutoka wapi? Misri walikokuwa Anatumikishwa, ndio akaanza kutembea na nani? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Agano la Kale si kimvuli cha agano. Ndio Mungu anaposema kile kilikuwa kimvuli. Sasa hivi ndio tunatembea na hali halisi ya Mungu anapotaka mwanadamu awe. Kile kilikuwa kimvuli, wale walikuwa wanatembea na Mungu kule njiani, na wewe sasa hivi utakuwa utembee tena. Wale zamani walikuwa mpaka yule kuhani, lakini wewe sasa ilishafunguliwa alipokuja Yesu, kila mtu anaenda kaenda kuongea na Mungu moja kwa moja, yeye binafsi. Haleluya! Lakini wakati ule walikuwa tu makuhani na walikuwa akienda huko ana dhambi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Unajua alipozaliwa Yohana Mbatizaji, baba yake alikuwa anaitwa nani? Zakaria. Bwana Yesu asifiwe. Yule Zakaria alikuwa kuhani. Ukienda huko kwenye chumba cha ndani cha kuongea na Mungu, kama una dhambi unaishia, na wanakufunga kamba. Wakiona utikisiki, inabidi wavute tu huyu tayari, kwa sababu ameenda kule na nini. Haleluya! Ila yule alipata neema, alipotoka mle alikuwa haongei, hakuongea mpaka alipozaliwa nani? Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Alipotoka mle kwenye kutoa ile sadaka, kusimamia lile zoezi kila mwaka la kujisafisha wana wa Israeli, alipotoka mle ndio akashindwa kuongea kabisa mpaka siku amezaliwa anataka kumpa jina, ndio alianza kufanyaje? Kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ilikuwa hivyo zamani, lakini saa hizi tuko kwenye neema ya nani? Ya Mungu. Kila mtu anaweza kaenda patakatifu pa patakatifu kuongea na Mungu kama anamwamini huyo Mungu na kutembea na yale aliyoamini. Unajua watu wengi wanasema wameamini, ndio tatizo. Kuamini pamoja na kutembea na maagizo ya yule uliyemwamini. Wanasema siku zote, ndio kitu kinachoshika watu. Watu wengi wanaenda kanisani, wanaimba kwaya, wanaabudu, wanafanyaje, lakini hawatembei na ile imani ya Kristo. Kutembea na imani ya Kristo ni kutembea na maagizo ya Mungu. Utamsikia Mungu kabisa anasema hakuna uchawi. Sasa huyo atembei na imani ya nani? Ya Kristo, kwa sababu Mungu mwenyewe amesema wako wachawi, wachawi na waganga, na walikuwepo toka enzi na enzi. Sasa wewe umetokea wapi? Unasema imani nyingine, huo si upotevu. Haleluya! Kinachotakiwa ni wewe kuwa na Mungu ili uweze kushinda huo upande wa Ibilisi. Basi sasa unawaaminisha watu kitu ambacho sio kweli. Anakwambia mimi ni hallucination, hamna kitu cha namna hiyo, hamna. Lazima ukweli usemwe kwa sababu Mungu amesema. Haleluya! Ndio maana sehemu moja anasema hivi, Hesabu, tusome Hesabu sura ya 23. Mungu atadumu kuaminiwa. Wewe watu ukisema vya kwako ili waaminishe watu uongo, ni ya kwako. Mungu atabaki wa kuaminiwa na Mungu asemi uongo, amesema ndio ilivyo. Haleluya! Hata kama hapo umeokoka, unasema umeokoka, lakini bado unatembea na yaani ujuzi mbalimbali ulioelekezwa na ndugu na jamaa na mambo yao ya kishirikina yao ya nini, wewe utakuwa huna Mungu, na ni vizuri tu kaondoka, kwa sababu haina maana yoyote, huwezi kushinda kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tusome tuanzie hiyo 23, tutasoma na Samueli. Hesabu 23 mstari wa 19 hadi wa 20. Kitabu cha Hesabu, kitabu cha Hesabu kiko kabla ya Kumbukumbu ya Torati, ni kitabu cha 4. 23 inasema hivi, hasa 19 inasema Mungu si mtu aseme uongo. Mungu sio mtu. Mungu sio nani? Sio mtu. Watu wanasemaga nini? Uongo. Kama huyo anasikia hakuna uchawi, huyo anasema nini?
Uongo, kwa sababu ni nani? Ni mtu. Haleluya! Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiriza. Tazama, nimepewa amri ya kubariki, yeye amebariki, nami siwezi kulitangua. Nadhani kwa nini alisema hivi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alisema hivyo kwa sababu kuna watu hawamwamini Mungu, kwamba Mungu sasa nifanya hivi atajisikia vibaya, yaani hatajisikia. Mungu hajuti. Kama wewe umeamini vingine, anakuacha unapokwenda pote. Mungu ana watu wengi. Haleluya. Wapo watakaomwadhimisha katika kweli. Hapo sio ukajifananisha na watu wengine. Mbona na hao wameokoka wanafanyaga hivi? Hamna. Kama wamepotea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hivyo. Kwa hiyo wewe unajifananisha Mungu amesema nini? Si amelisema? Mungu sio mwongo. Akilisema ndio atakapokuwa, akisema atatenda, atatenda. Ili mradi wewe umebaki unamwamini nani? Mungu. Kuna sehemu fulani ndio utaenda ukasema haya maneno sasa. Mtu aliyemwamini Mungu atasimama kama mti uliopandwa kando ya nini? Ya mto. Hauwi na hofu wakati wa kukosekana kwa mvua. Unazaa kwa wakati wake. Majani yake hayanya itakuwa hivyo. Kwa sababu unamwamini Mungu na unatembea katika yale aliyoelekeza. Utasoma ile Isaya 57, ile Isaya 54 mstari wa 17. Kwa haleluya. Sinaijua. Nakimbilia kweli. Kila silaha itakayoinuka haitafanyaje? Haitafanikiwa. Na yule atakayekusemea tofauti, Mungu atamwona yeye ndiye amefanyaje? Amekosea. Kwa sababu huo ndio urithi wa watu wake nani? Mungu. Waliomwamini watapata hayo matunda. Yeye kama amesema hayo, Mungu hawezi kujuta, yaani atatenda tu kama umesimama kwenye imani yake. Atatenda tu, utasumbuka. Samueli wa kwanza mstari ule wa 15. Sura ile ya 15 mstari wa 24 hadi wa 29. Naona na muda sasa. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 24 hadi wa 29. Samueli sura ya 15 inasema hivi: Ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimeihalifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu naliwaogopa wale watu, nikaitii sauti yao. Basi sasa nakuomba unisamehe dhambi yangu, rudi pamoja nami nipate kumwabudu Bwana. Samueli akasema, sitarudi pamoja nawe, kwa sababu umelikataa neno la Bwana. Bwana naye amekukataa wewe usiwe mfalme wa Israeli. Naye Samueli alipogeuka ende zake, Sauli akaushika upindo wa vazi lake, nalo likalaluka. Basi Samueli akamwambia, leo Bwana amekulalulia ufalme wa Israeli, naye amempa jirani yako aliye mwema kuliko wewe. Tena yeye aliye nguvu za Israeli hata nena uongo wala hataona majuto, maana siye mwanadamu hata ajute. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu hasemi uongo. Kwa nini alisema hivi? Soma hiyo hiyo Samueli 15 mstari ule wa 22 na 23. Samueli hiyo hiyo 15. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia Mafuta ya beberu, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Haleluya! Yaani kutokuwa mtii wa kanuni ya Mungu ni sawa na dhambi ya nini? Hamsemi kwa sauti. Ni sawa na dhambi ya uchawi. Kwa hiyo anayesema uchawi hauko sasa hivi, huyo naye ndio wale wale sasa. Mungu atabaki wa kufanyaje? Wa kuaminiwa. Bwana Yesu asifiwe. Usipotii maagizo ya Mungu huna tofauti na nani? Kwa hiyo wako huko huko wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuache huko kwingine humu. Usipoyatembea na yale maagizo ya Mungu, unashika ya kwako, ni sawa na dhambi ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ametaja, nitaka niseme hiyo. Ukisoma ile Malaki 3, amesema hiyo uovu, utaisoma hiyo, utasoma Malaki 3 mstari wa 5 hadi wa 7, Waebrania sura ya 13 mstari wa 8 na Zaburi 102 mstari wa 26 na 27, Tito sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5, kwamba Mungu alichosema ndio kitakachotokea. Hawezi kujuta. Kama ni kutenda itakuwa kutenda. Hamna habari zile kwamba zamani wokovu ulikuwa hivi, sasa hivi uongo wa shetani. Wokovu ni ule ule, kama inavyosema hiyo Waebrania sura ya 13 mstari wa 8. Nane, kama mfumo unaweza kusoma Waebrania sura ya 13 mstari wa 8. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Mungu habadiliki, sio mwongo. Eti sasa hivi tunaenda Mungu haendi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anabaki Mungu siku zote. Acha tu watu wajivalishe wanavyoona wenyewe, huo ni upotevu, na Mungu anawaacha katika huo upotevu walionao. Mwisho, una elimu sana, unajua vitu vingi, unaweza kuarticulate, yani unaweza kuvifafanua na kuvielekeza, kuvielezea, kuvichambua, lakini Mungu anabaki wa kuaminiwa. Amesema, amesema. Hatuwe na namna yoyote unayotaka labda kupata washirika au kupata wafuasi, ujanja wote utakaotumia, lakini Mungu anabaki Mungu. Na kuna mambo yake ambayo mwanadamu anatakiwa afanyeje? Basi, haleluya. Hatuna namna ndugu zangu ya kukwepa, hata huko hapa utii maagizo ya Mungu ni sawa na dhambi ya nini? Ya uchawi. Na uchawi ni uovu tu kama uovu mwingine, kwa sababu ni roho zinazotenda kazi kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wanatoa makafara, wanaenda kwa waganga, na ndio maana maganga yapo kwa sababu ya kutenda ile kazi, ile kutimiza zile kazi za nani? Za Ibilisi. Ndio maana wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wanakusanya na watu wale. Nani amewahi kwenda kwa muhemba? Ah, kumbe huko huko samani. Hamna mtu amewahi kuwa muhemba. Umewahi kuwa muhemba? Umewahi? Ulikuwa unakaa kwa mganga kabisa, uliamini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ila mimi tulikuwa sisi tukiwa wadogo, baba yetu hakuwa anakaa kwa mganga, ila alikuwa na mganga wake wa kuchukua nini? Dawa. Wewe bado ni nani? Ni mwemba. Hapo alikuwa anatuogesha pengine. Yaani unachokumbuka mahindi yakiwa makubwa kule Mbeya, mahindi yanakuwa marefu kuliko huko. Yaani mtu akiingia kwenye mahindi huwezi kumuona, hata wewe mrefu namna gani, kwa sababu mahindi yanakuwa marefu. Kwa hiyo ukiingia mle ndio tulikuwa tunaongea mle, mababa yapo. Haleluya. Tunaingia kuongea wapi?
Amechukua dawa zake kwa mganga wake. Mganga mwenyewe alikufa kabla ya baba. Bwana Yesu asifiwe. Anachukua dawa zake. Na nachokumbuka tuliwahi kuwa dawa anazochukua zilikuwa zote za majani. Unajua kujimwagia maji, sio kujaza kwa makopo hivi. Unachota maji pamoja na yale majani. Hamna kujisukuza sukuza hivi, unayaacha yanakushikashika, unayaacha hivyo hivyo, hamna kujisuza. Kwa hiyo unabaki kwenye maji, kwenye baridi mpaka ukauke, alafu ndio yaanze kudondoka yenyewe. Ndio umeshatibiwa sasa. Sinione navaa suti, nilikuwa naoga majani. Mjinga sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa wadogo tunaoga majani. Yaani majani yamechanganywa na maji, alafu mnajimwagia. Yakiwashikashika mnaambiwa hamna kuji. Wanakuja kutuchungulia sasa na mama. Kama tumefanya ndivyo sivyo. Kifanya ndivyo sivyo na fimbo zinakufuata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini shetani hamna kitu chochote. Bado wadogo zangu wale walikufa wakiwa wadogo. Na pamoja na kwamba tulioga nini? Majani. Na naona kabisa ni ibilisi. Na wazo saa hizi nikiwa saa hizi yani wasingekuwa. Sisi tulizaliwaga watano. Wawili walikufa, mimi nawafahamu kabisa. Walikufa. Mpaka mama akapata BP naye akafa kwa sababu alikufa wameongozana na yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilikuwa ni kazi ya ibilisi. Na moyoni nachojua wale hawakufa katika halali, kwa hiyo walipelekwa somewhere. Kwa hiyo kama ni kufa walikuja kufa ba. Si unajua kuna magambo hiyo. Yaani wewe unaona kama mtu amekufa, kumbe hajafanyaje? Hajafa, amepelekwa wapi? Huko anafanya kazi ya vyovyote vile. Mungu lakini ameweka kwamba watu watakufa. Kwa hiyo hata wale watakuja wafe huko katika uhalisia. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wanakufaga of course mimi nimekufa tena hadi ukapigwe kala ukafanyaje chochote. Haleluya. Haleluya. Sasa usichukuliwe gani? Unaokoka tena uchukuliwe na mambo ya nini jamani? Msukule. Hapana. Sio. Hapana. Jibitishe kumwamini Yesu anabaki wa kuamini. Yaani vile vitu vyote havina thamani, vile vya kale. Hata kama uliaminishwa kitu kizuri kinakupa hela, mwisho wake ni mauti, mwisho wake ni fedheha, mwisho wake ni kuaibika. Lazima wote twende kwa Mungu, tutii maelekezo ya Mungu. Unapolegalega hivi, utakuta umechukuliwa nini? Msukule. Utakuta mtu ameokoka eti amekunywa sumu. Huyu ameokoka kweli? Huyu hajaokoka huyu. Haleluya. Au ameji? Huyu hakuokoka. Hizo roho zitamvaaje sasa? Kwa sababu zile ni roho kabisa za kufanya hayo mambo. Kwa hiyo alishindwa kushinda wakati ana jina la Yesu. Ikija ile roho haraka inabidi uikatae kuonyesha kwamba una ufahamu kwamba hii ni roho inatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukadanganywa na ibilisi. Na shetani anaanzaje? Ndiye anakupa haya maneno tumesoma hiyo Timotheo kwamba usifuate maneno yale anakudanganya. Unapoteza ile neema ya nani? Ya Mungu. Huwezi kujisema hii kazi ya ibilisi. Ukishasema hivyo mara moja ibilisi anajua umeshaka kwa jina la Yesu toka. Mimi sio wa kuwaza haya. Kwa sababu anakupoteza uwe mbali na nani? Na Mungu. Ndio kazi ya shetani. Mungu anabaki wa kuaminiwa, yaani asitakakupa maneno ya tofauti ili uone sasa kama Mungu hakusaidii lolote. Ndio maana anasema hata tukiingia kwenye mazingira ya namna gani ya kuudhiwa, kudhihakiwa, lazima tustahili. Sisi tumesoma ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tustahimili kwamba Mungu ni Mungu. Hata kama leo nitalala njaa, lakini Mungu ni Mungu, yeye ndiye amekusudia iwe hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na wamama wengine jamani, umeokoka baba hajapata chochote siku hiyo. Kubali kwamba ndio hali imekuwa hivyo. Kwa hiyo leo tutakunywa maji ya baridi maji. Haleluya. Kama maji unajua hutanunua yatakuwepo. Haya.
Mungu ukianza kuingiza manung'uniko, umeshaingiza mambo yako ya mwili, ya mwili. Mwingine unasema tu wewe, hamna, wewe bado hujaenda dukani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na sababu nyingine, mwili wako hata hujauzoeza hata kufunga. Kwa hiyo unajua iko hivi, mwili huu ulivyokuwa unapenda kula, siku ujala malalamiko yake. Yaani saa 4 tu ndio njaa imezidi kabisa, yaani hata unaweza kufanya ukashindwa hata kutembea. Huu mwili. Yaani wenyewe tu unakutengeneza mazingira eti hata kusimama wewe utashindwa. Wewe simama uone kama hujaanguka. Hivi mmewahi kukutana na kitu cha namna hiyo? Mimi niliwahi kufunga wakati fulani. Yaani na mchungaji akashawishika kabisa, sasa usiombe kwa sauti utapoteza zaidi nini? Ni mwili. Bwana Yesu asifiwe. Mwili unakuambia yale maneno kwamba omba kwa sauti. Ah, utaanguka sasa hivi. Una njaa sasa hivi. Hamna. Yaani ile ni ibilisi kabisa anakusemesha. Haleluya. Anakusemesha ili ukatae kufanyaje? Ndio maana mwingine ukifunga katikati tu saa 5 amesha kunyonya. Ndio hatari mno. Kwa sababu mwili una kazi ya kupeleka kuliko ili usimwendee na Mungu. Huu mwili lazima kuutiisha, ndugu zangu. Usikatae hapo, usiwe na sababu. Mnaonionyesha msiwe na sababu. Mungu yeye anaweka mambo sawa. Eti mtoto atashindwa kunyonya. Kweli ukiamini hivyo, shetani anakuwa ameweka kabisa. Kweli na mtoto amenyonya, hapati nini? Maziwa. Kwa sababu shetani ameshakuwekea hicho kitu. Lakini ukiwa na furaha na amani, maziwa yataendelea kutoka mpaka unamaliza maombi yako. Nakwambia sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Mungu atatuma kwa mimi. Mungu, ndugu zangu, sio kwamba anataka wewe udhurike, hamna Mungu wa hivyo. Mungu anataka wewe ushinde. Kwa hiyo anayekuletea sauti za negative thought, anayekuletea mahasi ni nani? Ni ibilisi. Yaani anakuzuia kwenda kwa nani? Kwa Mungu. Wewe utasema ni akili zako na ufahamu ulionao, kumbe muda umeenda sana. Basi Mungu ni mwema, atatusaidia siku nyingine. Naona muda umeenda